Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Okay, thank you so much TNC Kenya. TNC Kenya, tuko hapa leo kuongelelea hizi stories na trend kuhusu huyu msichana Alicia Kanini, na natumai umeona hiyo video ya huyo msichana vile ambavyo anadhalilisha nchi na pia wazazi wake kwa jumla. Unaona, wewe kama mwanamke kama yeye, mami, what can you say? Because many has been said, a lot has been said, na letu tu tuko hapa hivi kuelezea watu mbona huyu msichana anafanya vile anafanya. So kwa wale ambao hawaelewi ni nini kinaendelea ama tunaongelelea kuhusu nini, tafadhali Mawidia, unaweza waelezea kidogo ni nini kili happen kabla tujaanza kuwaelezea.
So guys, kuna huyu msichana mrembo, she's very very beautiful and very very young. Najua watu wengi wamemuona cause huyu msichana alianza kutrend around mwezi wa tatu hapo, amekuwa akitrend. Yani huyu msichana amekuwa tu kwa mtandao hivi, and let me tell you, watu wamempenda. Acheni niseme tu watu wamempenda. Cause nakwambia Alicia Kanini ametrend. Hakuna mtu mwenye haezi kuwa amependwa na trend namna hiyo. Yaani Wakenya nimekuja kurealize tunapenda zile vitu chafu chafu. Eh? Nakwambia guys, mkienda kwa hizi apps, like ukienda kwa YouTube yangu video za Alicia Kanini zina trend kutrend. Mm? Na nikiweka video hapa naongelelea maybe na I'm talking about how people are sick, about depression, watu hawawezi ona, lakini Alicia Kanini yani amekuwa rafiki wa wengi guys. Sijui kama watu wananyonga na hizi video zake. So Alicia Kanini mara ya kwanza tulimuona alitrend pale alitokezea, alikuwa anarusha mkono, yani yenye ilishika attention za watu, alikuwa anarusha mkono ndani ya kuma, na huku kuna mwanaume akiwa ndani ya mdomo wake, unaona? Yani Alicia alikuwa ananyonya kitu na tena mkono iko chini. Watu wengi wakasema, oh, huyu msichana hata anaweza salimia mtoto akiwa kwa tumbo. Akatrend na tukafikiria, cause hiyo ndio tuliona maajabu, hatukuwa fikiria tutakuja kuona maajabu ingine, cause yani ilikuwa maajabu, hatujaona kitu kama hiyo hapa Kenya. Maybe huko Ulaya ziko, but hapa Kenya hatukuwahi ona maajabu kama hayo. Tukafikiria sasa hii imefika mwisho, hata hatutawahi ona kitu kubwa tena. So tukasema sasa hiyo imefika mwisho. Haikuishia hapo, akaenda sasa huko sim 2, akaanza kujichokora, anarusha mdomo, ako na nails zimefika huku, akaanza kuweka madildo nini, yani vitu baya baya. Huyu msichana yani akafanya tena tukasikia vibaya, lakini this time loud, huyu msichana kitu yenye amefanya, let me tell you, watu wangu, nakwambia hata usitamani kuona hiyo video ya Alicia Kanini kama hujapatana nayo, lakini kama unataka, ndio niko hapa nikuambie hiyo video iko wapi. Ndio ni maana niko hapa, nitakwambia hiyo video iko wapi, uende uone. Kama utasikia chenye nime-explain utafurahia ama utataka kuona, utaenda uione. Lakini achani niwaambie, yani Alicia Kanini alieka kitu kwa simu tu, hizi vitu zenye anatumianga. Msichana wa watu sijui aliguza wapi. Sijui aliguza wapi, ama sijui kama ni shetani ama ilikuwa nini. Yani nakuambia huyo msichana ile muharo, achani tu nitumie hiyo jina kwa sina jina ingine nzuri ya kutumia. Ile muharo yenye alitoa. Nakwambia ukiona hiyo video huwezi kula, wiki mzima huwezi kula. Yani nakwambia ametuchafua roho, ametuchafua kabisa. Na watu wenye mnasema hizo video Alicia anaachilia kwa nini? Si yeye mwenyewe ameachilia, my friend. Nakwambia siku hizi watu wamekuwa wajanja. Watu washajua hizo apps. Nakwambia si watu wanampenda. Nimewaambia watu wanampenda.
That means ile time alianza kutrend, watu walitafuta wakatafuta mpaka wakajua mahali Alicia Kanini huwa anafanyia hizo tabia. Kuna this app zenye huwa zinawaripa au wasichana wenye wanaenda kujiuza kwa mtandao. Saa hizi sasa Wakenya wamejaa kule, wako hivi. Eh? Alicia Kanini akifanya hivyo, kuna mtu mwenye ako pale ako very ready akirecord, ndio at least abaki na ile picha. Unafikiria anaachwa nayo ya nini? Eh? Akuwe tu ananyonga nayo, hakuna kitu ingine. So kuna mtu alikuwa stand by pale ana record, anaangalia tu hivi Alicia, ako pale anafanya mambo zake, but all of a sudden yani kitu ikafanyika, kitu yenye yani imeshangaza watu, kitu yani hata watu wange expect kutoka kwa msichana mrembo. Yani ni kitu yenye nakuambia inachafua roho, yani mpaka nakuambia huyu Alicia alijaribu kunini vyenye ilitoka akaruka juu akaikaria, lakini alikuwa anajaribu kufanya nini watu wasione, watu wasione ni nini. Lakini mi sijawahi ona mambo kama hayo. Acheni niwaambie, Jackson ameniuliza ama naona ama ni vizuri msichana kama huyu, msichana mwenzangu akifanya kazi kama hii. Cause ni kazi, yeye mwenyewe amesema hiyo ni kazi. Yeye anasemanga ni kazi na watu wanamuuliza, ai, kazi ulifikiria aje kuifanya? Anasemanga yeye anajua anafanya kazi na akianza alijua kuna consequences zenye atapatana nazo. Kwa hivyo she don't care as long as tu anapata pesa. Ujue mtu kama Alicia anakaa Kilimani, mahali mimi mwenyewe siwezi afford. Guys, mi siwezi afford rent ya 200K. Alicia anakaa huko 200K. Anaishi, ako na gari yake, my friend, na si tu gari, ni gari kubwa. Ah, huyu msichana ako na pesa, ako na pesa kama kitu ingine. But guys, mimi kama mimi, ile kitu yenye Alicia huwa anafanya mi sifurahi. Cause mi kitu kwanza, huyu msichana atakuja kuzaa watoto wake, imagine wataona hiyo video kama hiyo video ya kinyesi. Yani nakuambia, yani ni video hata inachafua roho. Wazazi wake wanasema nini? It disgusting. Ni kitu yenye we mwenyewe hata ukiona nakwambia, yani unaona huyu msichana ni msichana mwenye amelaaniwa. I'm sorry to say that. Huyu ni mwenye amelaaniwa na mtu mwenye alimlaani akakufa, hayuko tena. Cause hii si kitu ya kawaida. Sometimes najiulizanga, is she mentally sick ama ni nini? But wewe ukimwona akiongea, she's very smart, anaongea vizuri, anaonekana anaelewa kitu yenye anasema kabisa, but yani mambo yenye anafanya yani ni mambo yenye inastua. Lakini yani niwaambie my friend, saa hizi wasichana wengi sana wa university wamejiekelea hiyo tabia. Akina Becky Akinyi, hawa wasichana nakwambia wanaishi life, yani wako na maisha. But let me tell you guys, kitu ya kwanza mjue hizi pesa vyenye tu zinaingia rahisi, ndio tu matumizi nayo iko. Unasikia huyu msichana anaishi wapi? Kilimani. That means rent yake ni 200K. 200K, okay, tuseme kule kwa ile app maybe one month anapata tuseme like 500K. Atoe 200K. Ha? Alipe nyumba. Aya, 100K ni ya kujitengeneza, kununua hizo malubricant zenye huwa anatumia kuingiza mkono na nini, 100K. Aya, 100K nayo iende kwa chakula. Matumizi ya hapa na pale, rent and whatever, inaisha hivyo. Ha? Ama anapata 500,000, lakini imeisha aje? Huyu msichana anazeeka, kuna time atakuja watu wakose, yani value yake ikue chini. Guys, tumeona watu wengi sana wamekuwa na wanaenda wana lose value. Ha? Ile time ata lose value, life yake itaenda wapi? Amejiharibu. Sasa sijui utasema nini? It's sad.
Ni huzuni sana ladies and gentlemen. Actually huyu msichana ametetemesha ulimwengu. Ulimwengu sasa hivi guys inaomboleza. Watu wangetaka kujua sababu yenye ilifanya huyu msichana akaamua kujifanya hizo vitu zenye anajifanyia. Lakini mimi leo nimeweza kukuja hapa kuwaelezea ya kwamba wakati wa kwanza Alicia Kanini kutrend, alionekana na watu wengi na watu wakashare na wazazi wake na watu wake wa familia. Na msichana wakati ndugu yake alisema amemdisown ya kwamba she ceased to be my sister, Huyu Alicia Kanini alifanyiwa interview na akasema ya kwamba mimi zile vitu nafanyanga nikijaribu kufanya nini? Kufanya revenge. Ni revenge, ako after revenge. Akaulizwa, hii mwili ni yako na hii mwili vitu unafanya kwa mtandao ni kuiabuse, yaani ni kujaribu na jaribu. Itakuwaje ya kwamba unafanya revenge na ili hali ni wewe unajiharibu? Sasa ni nani anaumia kati ya huyo mwenye unataka asikie vibaya na wewe? Ni nani anajiingiza ndani na ni nani mwenye ambaye anasikia hiyo uchungu? Si ni wewe? Akasema yes, but ni kwa nini ninafanya hivi? Ninafanya hivi kwa sababu mama yangu aone, baba yangu aone. Huyu msichana guys alilelewa na baba wa kambo. Baba wa kambo alioa mama yake. So huyu Alicia ni msichana wa kuja na mama yake. Huyo bwana mwenye alimuoa mama yake alikuwa anamolest huyu mtoto akiwa mdogo, alikuwa anamshikashika akiwa mdogo. Ndio maana mnaona hata huyu msichana matiti zake hazijawahi kuwa ngumu vizuri, alizianza kufinywa finywa zikiwa ndogo zaidi hadi zikafinyika mpaka zikakuwa uji uji. Sasa hii msichana sasa imagine wakati amekuwa mkubwa akasonga songa, siku moja akaamua kuambia mama yake, "Mom, you know what dad has been doing to me?" Mama yake anampiga, anamwambia, "Get out of here. Unasema nini? This is your father, you need to respect." Mama, mtoto analia, anajaribu venye ataambia mama yake zile vitu anafanyiwangwa, lakini yeye hakuwahi jali. Yeye mwenye alikuwa anajali tu ni bwana yake. So msichana alipitia hizo shida zote, na baada ya kupitia hizo shida zote alisoma, yes, na machungu mengi sana. Alitobolewa virginity yake akiwa mtoto mdogo sana, lakini wakati alipata chance ya kuingia university, huko sasa ndio mahali ambako huyu msichana alianzia career yake ya nini, ya ukahaba ama ya kufanya hizo vitu anafanya. Friends wenye walipatana na wao kwa university. Kumbuka mtu unapoingia kuna kuanga na wale nini walitongwa aje wale wasichana wa kwanza wale mafasti ama walitongwa aje wale wa kwanza kwanza wale na wale wenye wamekaa kawia huko, unaona.
Yeah.
Sasa huyu msichana ikabidi sasa aintroduciwe kwa umalaya juu alikuwa anataka kujua ni kwa nini wenzake wanaishi maisha mazuri, wanavaa nguo mzuri, wako na simu expensive na yeye hana, na ni ma student. Sasa ndio wakamwambia ni aje madam, we unalala, kuna pesa mingi sana huku nje na you don't need even to sleep with someone or you don't even need hata kwenda mahali. No, unaingia tu kwa simu yako unaanza ku display what your mama has given you, na watu wanaona wakifurahia, wakinyonga na wewe, na wanakurushia zile matokens. Unaona, msichana akasema, "What is that simple?" Akaambiwa ndio. Si akafungulishwa account, wacha msichana afanye. Msichana alifanya vitu hata kushinda wale wenye ambao wako huko. Kwa sababu ya nini? Huyu msichana akikumbuka venye alikuwa anafanya, huyu msichana kumbuka, alianza kufeel uchungu akiwa mdogo. According to her, wakati alikuwa na interview alisema yeye alianza kusikizwa uchungu akiwa mdogo, mpaka siku hizi ahisi uchungu. Uchungu iliisha. Huyu msichana hata ukimkata hivi na wembe hawezi sikia uchungu. She's a walking dead. Kwa hivyo this is the reason why msichana anafanyanga hivyo, na anafanyanga hivyo hata akisema ya kwamba wazazi wake waone, na anafanyanga vitu mbaya mbaya kabisa ndio waone. Saa hii miaka ishaenda, msichana ashaharibiwa, msichana ashaharibika, there is nothing you can do. Hatuwezi tukarudisha miaka nyuma ati ndio sasa tuweze kurekebisha. Already ashakuwa mtu mzima. Na kwa hiyo mtandao wanaingianga hiyo strip chat, inasemekana anatengenezanga pesa mingi zaidi, anashindanga tu mchana yote akisugua tu hiyo kitu yake, akisugua hiyo kitu yake.
Na huyo mwanaume au wanaume wake anakuanga na wanaume wenye ambao ni partner wake. Wanakujanga na nao. Ukiangalia kwa hizo video zote, hizo vitu zenye ananyonya, hizo vitu zenye anakalia za wanaume, wachana na hizi zenye anajiingiza, hizi zenye anakalia, ukiangalia ni vitu tofauti tofauti. So ni mwanamke ambaye kando pia na kujisugua sehemu zake na kujiingiza mikono, pia vile vile analalwa na yeye. Unanielewa? Na alalwi na yeye na ati hao wanaume wanamlipa, hapana. Yeye ndiye analipa hao wanaume. Unaona? Yeye ndiye anawalipa. Unasikia anaendesha gari mzuri. Anaendesha gari kubwa sana, Gazla, iko na injini kubwa sana na hii mafuta ya Kenya na aski. Alafu hiyo gari yake kazi inasemekana pia mileage yake ni ndogo sana. Yaani amenunua gari kutoka showroom na hiyo gari anaiendeshanga tu mara moja moja, akiendea tu chakula ama kwenda akienda kukunywa kidogo na anarudi kwa nyumba. Anya Kauyang, hiyo gari my friend ni mbichi kabisa. Anaishi huko Kilimani. Nyumba yake my friend, zile vitu zenye ziko kwa nyumba yake my friend, wacha nikwambie ni expensive baya sana. The only thing yenye ambayo inakuwa inakaa vibaya kwa hiyo nyumba yake ni kitanda. Kitanda peke yake ndio inakaa vibaya kwa sababu ya nini? Kushindanga ikifanyiwa, kushindanga ikifanyiwa, ikimwagiwa, ikifanyiwa nini, akikunia. Juzi mliona Muharo, wakati Muharo ilitoka, alikuwa amejiingiza mkono huko ndani anachokora chokora hivi, kumbe hizi vidole na huko ndani zilianza kusukuma hiyo kitu yenye alikuwa ameingiza kwa mkundu, hiyo vibrator ilikuwa inazunguka, basi ikateremka na ikatoka na maafi ikaifuata. So unaona vitu kama hizo. So hiyo nyumba guys ni nyumba ambayo imejaa ngono, ni nyumba imejaa ukahaba, kitu ambacho hata sijui mimi nikienda hata kwa nyumba ya huyu msichana ama wazazi wake waende kwa nyumba ya huyu msichana ama mtu yoyote aende kumtembelea, remote my friend, hata ukishika hivi remote inakaa tu ni kama imepakwa mafuta my friend, zile mafuta zenye uanga anatoa huko ndani, anashikanga tu hiyo remote bado. Imagine huyo msichana anashika hiyo kitu yenye anakalianga, anakalia anakalia, saa zingine anafanya fanya hivi na mikono bado hata hajaosha, anachukua remote anaanza sijui kubadilisha TV ama kuchange ngoma, simu anachukua simu anaanza kuweka sijui nini, unaona, na bado ana ride mtu, unaona hiyo simu yake my friend, hata sijui hiyo ni simu, hata ukinusa hivi inanuka tu tabia mbaya. Just imagine. So mimi kama Jackson Manzeni najaribu kuwaelezea nyinyi wanawake ambao mko Kenya. Hawa wanawake wengi mnaona wakitembea kwa barabara, wengi wao wanajiuza. Wanawake wengi Kenya wanajiuza, na wanajiuza in a way you cannot even imagine. Ukiambiwa huyu mwanamke mrembo hivi ati yeye kazi yake tu ni kuingia tu kwa mtandao na kurab kinembe yake, huwezi amini. Nimeona mpaka wengi wako paka na watoto walipewa mimba, wamezaa watoto. Mtu ameingiza mtoto kwa ile kitu amemfunga na mshipi, mtoto ako pale na yeye ako pale kwa kitanda, mtoto analia tu na mtu ako tu kwa mtandao anaingiza vitu kwa mkono, anamtafutia machakula, anamtafutia nini. Mtoto kama huyu ataendapo kwa nini? Guys, it is very painful guys. Imagine akuwe ni dada yako, how will you feel? How will you feel? Huyu mwanamke amefanya wanawake siku hizi my friend hawana value kabisa, hawana value. Wanawake hawana dhamani kabisa hata kidogo. Unajua TNC Kenya, huko ndani mwenyu kuna kuanga ni nyungu, na hiyo kitu yenyu inakuanga ni kama nyungu, lakini ni kitu ambayo huanga imefungana. Sasa mwanaume lazima aingie pale asikie vizuri, lakini sasa unaona wanawake kama hawa wamejaribu mpaka hata binadamu akiwa uko ndani hata asikii kitu. Na huyo msichana my friend, ukimwangalia kiuno ni ndogo, amekonda, amekonda, ameisha. Na kizungu yenye inatoka pale guys, mimi nikipewa kizungu kama hiyo sijui naweza ifanyia nini. Mwanamke anaongea mpaka na mapua kama venye Becky Akinyi anaongeanga, lakini ni mfuasi wa shetani, ni mfuasi wa ibilisi. Laana zote za kwao nini zile unasikianga inafuatanga generation yote, iliwacha generation ikakuja ikamuingia yeye. Manake guys, vitu ambazo msichana anafanya ni ungodly kabisa, ni vitu ambazo zinamchukiza Mungu, zinachukiza baba yake, zinachukiza mama yake na zinachukiza pia community yake. Unaona? So serikali inafaa ichukulie hatua huyu msichana, inafaa imchukue mpeleke mahali mfungie kwa rehab, la sivyo huyu msichana Atazidi kurecruit wasichana wengi. Nimeona mpaka vile wasichana pale.
Yeah guys, kumekuwa na shida kidogo and vyenye Jackson amesema Alicia amedhalilisha wanawake. Sisi kama wanawake guys, si kitu mzuri hata kidogo. Saizi wanaume wengi sana wanasema wanawake wamekuwa maraya. Yaani hiyo ndio kitu yenye saizi iko kwa midomo yao, unaona? And of which mwanamke mmoja akifanya kitu kama hiyo, si kusema kila mtu ako hivyo. Mwache kutuchukulia like kila mtu anafanya hivyo. Sisi watu wengine ni vitu kama hizo, ni vitu zenye yani hatuwezi hata kuziona karibu na sisi. Ni vitu zenye ziko na aibu sana, ni vitu zenye yani hata vitu zenye zimekataliwa na jamii. Naona hizi ni vitu zenye tuseme Alicia Kanini kama ni wa kwetu, kama ni wa kule kwetu pale kwetu, sasa pale kwetu akifanya kitu kama hii, labda sasa wale wanakijiji wote wakuje pale, akikuja pale kufanyiwe kitu inaitwa cleansing, unaona, cause ni mambo yenye haifai kutumia hizo like hizo vitu zenye anatumia kujiingiza sim tu si vitu nzuri. Sisi tukigrow kitu yenye tunajua hiyo ni sehemu ya kwenda haja, hakuna kitu ingine inafaa ifanye. But saizi mtu kama Alicia Kanini anaitumia kwa biashara, ndio ana nayo, ndio anakaa maisha mazuri nayo, yani imekuwa ni kazi. And let me tell you guys, nasemanga vyenye Mungu aliumba mwanamke na akaumba mwanaume, alituumba akatupatia mwanaume na mwanamke, na akatuumba vizuri tukuwe tunaingiana hivi, lakini kuna ile sehemu Mungu akaitenga ya kwenda haja, lakini sasa hiyo ya haja ndio mtu kama Alicia Kanini anatumia kupata pesa. So guys, mi nikimalizia kitu yenye naweza sema ni aibu sana. And guys, achani tuseme tu ni aibu, lakini tunanyamaza tu, tunaona Alicia anafanya kitu mbaya na sisi wenyewe ndio tunatafuta hizo. Nakuambia guys, ukikuja kwa inbox yangu watu wamejaa hivi, Lucy, video iko na wapi? Nitumie link. Kila mtu anataka kuiona, na nakuambia saizi ukienda live ya Alicia Kanini pale TikTok venye Jackson anasema wanawake wamejaa hapo. Ukienda tu kuongelelea video kama hii ya Alicia Kanini, unasikia watu wakikwambia hiyo ni life yake. Mimi nauliza mtu mwenye atanionyesha hiyo kazi. Yani wanawake wengi sana wanaitaka hiyo kazi, unaona, but sio wote, sio wote. So watu wanataka mambo, wanapenda mambo baya baya. That is it. So hatuwezi sema Alicia anafanya vibaya, ilhali sisi ndio tunakimbia kuona hizo video zake, ilhali sisi ndio tunaenda kwa zile apps tunamgift. So mi kitu yenye naweza sema kama sisi wanawake ama kama wewe ni msichana uko pale, wewe ni msichana mdogo, ukweli utafanya hiyo mambo, utapata pesa. Si ati utapata, utapata. But consequences zenye utaface my friend, maybe utawahi kuja kujitoa pale, unajua. Na pia kuna wanaume wenye wataona ukifanya kitu kama hiyo na watakutumia tena vibaya sana, na utakuja kuregret all your life, cause kitu ile ufanyi juu ya nini, unafanya cause unataka pesa. But kuna time utakuja ufeel you are guilty, mambo yenye ulifanya si mambo mazuri. Yeah, so guys, mi nitawachia hapo. Watu wenye mnauliza hiyo video iko wapi, mnajua ile app yenye tu peke yake inaweza hold hizo vitu chafu chafu yenye inatumika hapa Kenya. App moja tu siwezi taja hapa juu ya community guidelines za YouTube. So kwa hiyo app muende muangalie The Ivano TV, mtapata hiyo video huko. Kama unataka kutapika uende utapike. Lakini haina shida, hata mimi nilitapika na nikaacha, nikasikia sitataka kukula siku mbili, nikasema nitakufa, nikachukua chakula nikakula. Although naenda kukumbuka nasikia kama nitatapika, lakini saa hizi niko sawa. Kwa hivyo hata wewe ukienda ukiona ni siku mbili tu na alafu mambo itachemka. So video iko huko, and then muione and mkuje hapa mrudi mtupatie maoni yenu. What do you think about it? Tunawapenda sana and kindly subscribe to Jackson 254 TV, TNC Kenya TV. Tunawapenda sana. See you in the next video. Bye bye guys.
Okay, bye bye.